Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinatV. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na kuletea exclusive nyingine kutoka kwa waigizaji ambao wameigiza Dunia. Anaitwa Kase mwenyewe, unamwonaje mtoto? Itakuwa kama sikosei Msukuma huyu, unajua Sukuma ndo wana mabinti warembo sana. Mambo vipi?
Poa.
Kwenye kabila hapo nimekosea?
Hapana, umo umo.
Umo umo.
Eh.
Nadhani nimesikia kabisa kama najua hivi. Ehe, hiyo ni kutoka Mwanza au wapi?
Hamna, nimezaliwa Bariadi.
Bariadi, Unyantusuni kule kabisa.
Mm. Mnyantuzu Eh.
Usiniambie. Kule sifa kuu ambayo iko Bariadi ni ipi ambayo unaona kabisa usiache uchawi?
Hamna, wanalima pamba, ndio sifa kubwa ya kule.
Au sio?
Mm.
Ukitaka pamba lazima ukaitafute Bariadi. Au sio?
Lazima.
Na wadada wazuri pia weupe na nini wako Bariadi.
Wanyantuzu.
Au sio?
Mm.
Na mali zao ili muwe Mnyantuzu lazima na kiasi gani cha ng'ombe?
Kuanzia ng'ombe 10, 20, 15 hivyo, 40.
Wewe. Na watu wanatoa kabisa.
Wanatoa.
Wako serious.
Eh.
Ili wakutolee ng'ombe 40 inatakiwa uweje, uwe mdada wa namna gani?
Hamna, mwanaume tu akikupenda akija kwenu akimwambia mahali ng'ombe 40, kwa sababu Usukumani sio kwamba mwanamke ndo anapanga mahali, wazee wake ndo wanapanga. Kwa hiyo akimwambia ng'ombe 100 hizo hizo, labda ombe apunguziwe.
Wewe.
Mm.
Na vigezo ni lazima uwe mwanamke mweupe ndio upewe hizo ng'ombe. Nasikiaga lakini sina uhakika.
Hamna mwanamke yoyote, japokuwa wanawake weupe wanapendelewa zaidi.
Wewe wanapewa kipaumbele. Kwa sababu gani?
Mm. Basi tu Wanyantuzu labda wanapenda wanawake weupe hivyo. Mm.
Ila weupe mna soko kiufupi kule.
Kule soko lipo.
Safi sana, nimefurahi na ninapendezwa na kile unachokifanya kwenye series ya Dunia. Nataka uniambie ilikuwaje, iliwezekanaje ukapata kucheza mle? Labda kuna mtu anakutazama tu ajui historia huko nyuma, au ndio ulihangaika ujue.
Hapana, sijahangaika wala. Ila ilitokea tu dadi akaniambia yatakiwa nicheze Dunia baada ya familia mzee Kicheche kuisha, tukaja Pilipili hapo, baadaye tukaingia kwenye Dunia, kwenye Agano, tukaja Agano tukamaliza Dunia.
Dunia imekuwa series pendwa sana. Najua ulitegemea, lakini je, ulitegemea kwa ukubwa huu ambao unauona sasa hivi?
Nilitegemea kwa sababu ninachokijua mashabiki haswa wa YouTube, ukiwapa kitu kizuri lazima watakipokea kwa uzuri. Kwa hiyo nilitegemea tu kama
Na nyinyi mlijiandaa kuwapa kitu kizuri.
Na ndio maana wamekipokea vizuri, tunashukuru.
Lakini mashabiki hawajapenda ile tabia yako kule, yani sio nzuri, yani ya kumwacha mtu ambaye hana kosa kwa sababu tu ya tamaa zako wewe.
Yule sasa sio mimi, yule ni Kasi ambaye katengenezwa mle ndani. Ndio inatakiwa.
Lakini kiuhalisia wewe
Mimi sina tabia hiyo binafsi, mimi sipendi tabia za Kasi kwenye dunia. Sizipendi.
usiniambie. Yaani wewe mwenyewe unajichukia mle.
Sana, yani sana.
Usiniambie. Lakini unataka uniambie unamuona Manyanya akiwa mwanaume wako kama unavyompenda wewe kwa dunia hii?
Kwa dunia. Sijajua kama Manyanya atakuwa na Kasi, sina uhakika, ila sijui, ila tuendelee kuangalia huko mbele itakuwa.
Sasa wewe huyu na yule, yani wewe unamuombea nini yule? Ampate au asimpate?
Mimi lolote tu limkute. Kwa kweli lolote limkute, maana sio kwa tabia zile kwa sana, hadi namuonea huruma kaka wa watu.
Sio kwa tabia zile. Chuga analia sana yani. Wewe.
Mm.
Kiachana nje ya filamu na nini, maisha yako yakoje? Yani unajua kuna ile historia yako kabla hujaja huku na nini. Iliwezekanaje wewe kutoka Bariadi kuja Dar? Ilikuwaje? Kuna wale ambao wanatoroka nyumbani, kuna wale ambao wanaaga kweli na nini. Hivyo ilikuwaje?
Mimi sikutoroka wala nini, kwa sababu pia hapa Dar nina familia yangu. Kwa hiyo ilitokea tu nikaamua kwamba mwaka 2022 nianze sanaa. Kwa hiyo ikatokea nikaja huku Dar, kuna sehemu nilianza sanaa, baadaye watu wakaniona kina Bailam huko, nikaenda kufanya kwa Bailam. Baadaye nikaja kwa Baba Asima sasa huku. Nikiwa kwa Bailam huku nakuja kwa Baba Asima. Mwisho wa siku nilikuwa hamna ninachokijua sana. Nikasema ngoja sasa niende darasani, angalau nikajifunze funze sanaa. Basi nikaenda darasani kule Tandika, mashine ya maji kule. Kuna mwalimu mmoja anafundisha sana sana.
Kaenda kujifunza.
Anaitwa Director Machupa. Kwa hiyo nikaenda hapo Machupa kanifundisha, baadaye akaja Sabakali, kaka yake na huyo Machupa. Nimefundishwa fundishwa, kwa hiyo nilikaa benchi yani bila kuigiza kwa muda. Kwa ili nijifunze.
Kabisa, kwa sababu ni kitu ulikuwa unakipenda.
Ni kitu nilikuwa nakipenda. Baada ya kujifunza funza ndio hivyo nikafanya baadhi ya kazi nikiwa pale kwa Machupa, nikafanyaje? Mwisho wa siku nikarudi tena huku kwa Baba Asma kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa nishaanza nayo, halafu nikaacha nikaenda darasani kujifunza, baadaye nikarudi tena. Huku kwa Baba Asma, na ndo kama unavyoona nipo mpaka sasa hivi.
Na mambo yanaenda vizuri.
Na mambo yanaenda vizuri.
Safi sana. Kuna stories zilikuwepo niliambiwa, nikasema kwa sababu napiga na story leo nitakuuliza kwamba nini kilisababisha au kuvunjika kwa penzi lako wewe na Bailam. Nikasema kwa sababu naenda kupiga naye story, jamani, acheni nitawaletea. Chanzo kilikuwa ni nini mpaka nyie penzi likafa? Ilikuwa la moto lile.
Usinichekeshe, sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Bailam.
Usimkatae mwenzako analijua ili ujue, atakuwa anaiangalia hii interview.
Simkataa, yule alikuwa bosi wangu, kashawahi kuwa bosi wangu, hajawahi kuwa mpenzi wangu hata siku moja.
Kwa mimi nadanganya.
Unadanganya na aliyekwambia sijui, amekudanganya, muulize vizuri.
Wewe. Lakini penzi nasikia ilikuwa la moto kweli.
Na hamna kitu kama hicho.
Ndio ikasababisha mpaka mkagombana na hukurudi kwake mpaka leo hii.
Hapana, mimi sijawahi kugombana naye na wala sina ugomvi naye.
Lakini simu zinaita.
Tunawasiliana kwa sababu hatuna ugomvi.
Mara ya mwisho kuwasiliana na ilikuwa lini?
Sikumbuki, sijui ni wiki iliyopita, sijui.
Na mlikuwa mnazungumzia?
Tunasalimiana tu.
Nasikia mlikuwa mnazungumzia namna ya kurudisha penzi lenu baada ya kuonekana kwenye series ya Dunia.
Hamna kitu kama hicho.
Kweli? Kwa kusingizia.
Yaani ni kitu ambacho hakipo, ndo kwanza nakisikia kwako, kwa hiyo hata sijui.
Wewe. Watu waongo hao, binadamu.
Ndio hivyo, waongo sana.
Au sio? Nimefurahi sana. Kwenye series ya Dunia ukiambiwa mwanamume ni mwanamume yupi kwenye mwenye tabia hivi, ukiambiwa yupo yule ni yule mlevi anaitwa nani?
Mudi.
Ukiambiwa udate na Mudi, yani kwenye ile karakta yake akiwa mlevi ile, wewe ungeweza?
Ningefanya kwa si nimeambiwa na director nifanye.
Kwenye uhalisia ndio kukutana na mwanaume wa namna hiyo.
Kwenye uhalisia. Unajua moyo unapenda chochote kile. Kwa hiyo naweza, kwa sababu kama nikimpenda naweza nikadate naye. Kwa sababu nimempenda.
Na usione shida kama yule dada anavyovumilia.
Sioni shida kabisa.
Ile unamhurumia ukiwa unaitazama ile.
Sana hadi nalia. Da.
Kama kuna wanawake wana moyo.
Ananiumiza. Wana moyo, kama kuna wanawake kama Cindy, wana pepo yao mbinguni.
Usiniambie ni hatari.
Sana.
Nini ambacho nakipenda kwa Cindy?
Cindy nampenda tu, ni mwanamke mvumilivu, anampenda mume wake kwa sababu ni wanawake wachache, hana tamaa, anashawishiwa lakini hashawishiki hivyo.
Lakini unaona anatoboa, atatoboa kweli mpaka mwisho.
Sijajua, anaweza katoboa, huwezi jua. Ila ngoja tu tuendelee kufuatilia dunia, tutajua tu.
Au sio? Kabisa. Changamoto zipo hasa kwa nyewe watoto wa kike, unasikia kuna rushwa ya ngono na nini na vitu kama hivyo. Tuambie wewe, umekuwa ukikabiliana na hilo tatizo, na kama unakabiliana nalo ni namna gani unalikwepa?
Nasikia kweli kuna tatizo kama hilo, lakini ninachomshukuru Mungu, sijawahi kukutana na tatizo kama hilo.
Yaani kuapproachiwa na mtu ambaye anakwambia bana, ukinikubalia mimi utacheza ukifanya nini?
Hapana, nashukuru Mungu. Hata hivyo kipindi naingia kwenye sanaa, niliambiwa sana kwenye sanaa kuna hivi rushwa ya ngono, ila mimi tangu nianze sanaa mpaka unavyoniona hapa sijawahi kukutana na kitu kama hicho.
Wewe. Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hawakuoni.
Itakuwa hawanioni. Hawanioni.
Hebu tuambie hawakuoni.
Itakuwa hawanioni.
Na hujawahi kusikia kwa wadada wenzako wanalalamika labda?
Binafsi sijawahi kusikia na waga sipendi kuzungumzia hayo mambo. Yaani labda kwa kuwa sipendi kuulizia na kuyazungumzia ndio maana sijawahi kuyasikia.
Au sio? Lakini unaamini hapo.
Kama lisemwalo lipo na kama halipo laja. Kama linasemwa inawezekana lipo.
Lakini sio kitu ambacho kimekukuta wewe.
Hakijawahi kunikuta.
Kabisa. Changamoto ambayo ulikutana nayo ukasema uache kufanya kabisa sanaa, lakini unamshukuru Mungu leo upo unafanya, ni changamoto ipi?
Ai, changamoto kipindi naingia kwenye sanaa, ndugu zangu hawakupenda sana. Kwa hiyo walikuwa wananisema sana, Uuni nini.
Unaona kama uuni.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo kwangu, ila baadaye wakaja wakanielewa, kwa hiyo wananisupport.
Sasa hivi wanasupport.
Pesa inapatikana unampelekea.
Ndio maana wanasupport wakajua kumbe sanaa inalipa. Ndio maana wanasupport.
Kuna wazazi wa namna hiyo wanawazuia watoto wao pia wapo nyumbani, una nini cha kuambia?
Mimi cha kuambia, kama ukimwona mtoto wako ana kipaji, usimzuie. Huwezi kumlazimisha mtoto sijui asome afanye nini, wakati mtoto anaona kabisa mimi kipaji changu ni kuigiza. Kwa hiyo wawaache watoto wao wafanye kitu ambacho wanakipenda. Wasiwazuie.
Ulishawahi kudate au na mpenzi wa rafiki yako kwa bahati mbaya au kwa makusudi, kwa maana ile kukomoana, kuna ile nitatembea naye tu tuone atanifanya nini? Ulishawahi kufanya hivyo?
Hapana, sijawahi.
Kuja kushare? Usiniambie.
Kweli sijawahi.
Rafiki yako kushare na wewe?
Sijui, labda ila sijui, labda kashawahi ila mimi sijui.
Na utake kujua.
Ila sijui na sitaki kujua.
Au sio? Kitu gani kwenye mapenzi unaogopa?
Naogopa kudanganywa.
Ushawahi kudanganya?
Kuongopewa.
Ushawahi kudanganya?
Sijawahi na ndio maana naogopa na sitamani ije nikute hiyo.
Uongo.
Yaani kudanganywa ndio.
Wanaume waongo?
Nasikia wanaume waongo sana.
Unasikiaje kwa hiyo huja kudanganya?
Sijawahi kudanganya, labda kama akanidanganya, bado sijui kama alinidanganya.
Wewe, lakini uko naye na unampenda kabisa. Usiniambie. Tabia gani ambayo mpenzi wako anayo kiuhalisia uipende lakini huna namna kwa sababu anayo tu yani?
Hamna tabia ambayo siipendi.
Zote.
Zote nazipenda.
Au sio? Swali gani ambalo ulipendi upendi mpenzi wako akuulize lakini ndo swali ambalo anapenda kukuuliza?
Hamna hata.
Hamna. Yote
Yote mi fresh tu.
haya ulize. Ni mtu ambaye tabia zake kiuhalisia hata yeye mwenyewe amesema hazipendi. Kwa hiyo nadhani Kase tuzungumzie kwa wasanii ambao wanafanya sasa hivi kwa wa kike, ni msanii yupi ambao wewe unaona huyu ana talent na anafanya na una appreciate kile anachokifanya?
Kwa kweli mimi msanii wa kike naimkubali siku zote, haswa kwenye YouTube huku, Violet.
Violet anajua.
Sana.
Au sio? Ni ana tabia zipi? Unajua kwa sababu ya brand na nini, kuna namna anavimbia labda.
Hapana, hajawahi kumvimbia mtu.
Sio mvimba kabisa. Hivi wewe Vai ni mwanaume yupi ambaye unaweza kumwambia bana huyu amuoe kwa namna unavyomuona hata kambi anavyoishi, tabia zake na nini? Yupi unaweza kumwambia bana Vai hebu olewa, na ukipewa nafasi ya kumchagulia? Kwa wale ambao mnazunguka nao yani.
Siwezi kumchagulia hivi.
Kuna ile tu kwamba mimi ningependezwa yani.
Hapa,
Kwa hata manyanya hamfai kabisa.
yani wanaume wote wako sawa na wanafaa, ila siwezi kusema kwamba nimchagulie huyu, yani siwezi, yani
Wewe basi wewe jichagulie.
mimi wote nawapenda, wote wako sawa, siwezi kuchagua mmoja.
Akitokea mmoja akakuapproach huko unyama.
Mmoja kini approach. Sijajua sasa yani kitatokea nini.
Haya, tategemea na swaga zake. Chuga
Ndio nasema sijajua, inategemea.
atakavyokuja, au sio? Mimi nimefurahi sana kupiga nawe story jioni ya leo. Waambie kwenye social media zako unatumia nani?
TikTok natumia daketi_tz, Instagram daketi_tz, FB Catherine John.
Kabisa. Kuna mabinti kama wewe wana talent, wanajua, lakini hawajafikia hichi kiwango ulichofikia. Una nini cha kuambia?
Wasikate tamaa, wapambane, Mungu atawasaidia.
Mungu ata?
Atawasaidia. Kiufupi wapambane, watafute connection, wafanye. Sio una kipaji unakaa ndani. Hamna mtu atakayekuja kugongea mlango akwambie toka, sijui ukaonyeshe kipaji chako, hapana. Ni wewe kupambana kwenda kuonyesha kipaji chako.
Au sio? Kionekana ndo basi.
Ndio basi, maana sisi tulipambana tukatoka majumbani kwetu tukaja kujitafuta huko.
Kabisa. Kuna ile kauli kwamba wadada wengi mjini ni wadangaji. Wewe ukisikia mtu anazungumza namna hiyo una nini cha kumwambia?
Mimi siamini sana katika hilo, ila ninachojua wadada wengi wanapambana. Kwa hiyo siamini katika udangaji, na kama kweli wadada wa siku hizi wanadanga, basi waache kudanga, maana hakuna faida yoyote kwenye udangaji. Isipokuwa wapambane, wafanye kazi, watafika tu.
Kabisa. Wewe ni mahusiano gani unayaenjoy, ya mzee, kijana au mtu mwenye pesa au mtu ambaye hana pesa?
Cha muhimu ni furaha tu na kupendana basi.
Akiwa mzee basi. So
Yaani kiufupi tupendane, tuwe na furaha basi.
Uzee atajua yeye mwenyewe.
Hata kama ni ujana, kama ni uzee, atajua mwenyewe.
Lakini ukipiga mmependana.
Tupendane basi, tuwe na
Una consider nini kwenye mahusiano, pesa au tu upendo?
Upendo, pesa za nini sasa? Pesa bila upendo.
Wakati wewe mwenyewe unazitafuta.
Sasa natafuta pesa lakini kwenye upendo eti simpendi mtu niende kwa sababu ya pesa. Siwezi. Ndio maana napambana nitafute pesa ili nisije nikaenda kwenye mahusiano kwa ajili ya pesa.
Wewe. Au sio? Lakini ukiapproachiwa na mzee na ukampenda,
Sijajua maana sijawahi.
wazee wakufuati kabisa.
Sijawahi kufuatwa na mzee.
Unahisi kwa nini?
Sijui.
Unaona wazee hamuoni huyu binti.
Waulize hawanioni.
Kwamba waulize wazee hapa wanakusikiliza.
Wewe utawauliza hawanioni.
Kwamba wazee hamuoni? Hebu ongea na wazee hapo kidogo.
Hamna, wazee na waheshimu. Baba zangu jamani wazee. Kiufupi msapoti kazi zangu. Wazee kwa vijana nawapenda sana.
Au sio? Mimi nikushukuru sana kwa time yako mama.
Asante, nashukuru pia.
Au sio? Yes I, mimi naitwa Mr. Ma Promo, tumefanya exclusive na mdada ambaye sasa hivi ni wa moto kinoma noma. Kwa kikubwa kasapoti, kaiangalie dunia. Endelea kuweka comment zako pale chini. Hao mabinti wanahitajika kushikwa sana mikono ili tutengeneze talent nyingi hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.